Mwaka 2006 mtayarishaji wa filamu Mel Gibson alituletea filamu itwayo APOCALYPTO, filamu ambayo kila anayejiita mpenzi wa filamu lazima aitazame, na si kwa sababu mimi naipenda, bali ni kutokana na kwamba filamu hii imewekwa kwenye orodha ya filamu 1100 ambazo zilichaguliwa na wataalam na wakakubaliana kwamba kila binadamu anayependa filamu lazima zitazame kabla hajaondoka duniani. Kupitia filamu hii tuliwaona waigizaji wapya kabisa ambao pengine bila filamu hii tusingewafahamu. Sasa jambo la kushangaza ni kuwa hatuwaoni tena katika filamu nyingi kama tulivyotarajia. Watu hawa wako wapi? Nini kinaendelea katika maisha yao? Baada ya miaka 18 tangu APOCALYPTO itoke, wacha tufahamu kuhusu maisha yao. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Unajua, mambo niliyojifunza kwa miaka mingi ya kufanya kazi hii ni kwamba hata kama jambo liwe maarufu kiasi gani, kuna watu mahali fulani hawalifahamu kabisa na wengine wamelisahau, wanahitaji kukumbushwa. Hivyo kabla hatujaingia kufahamu kuhusu maisha ya waigizaji hawa, wacha tujikumbushe kidogo kuhusu filamu hii. Picha linaanza Jaguar Paw na ndugu zake wakiwa msituni wanawinda. Wakiwa huko wanakutana na watu fulani ambao wamekimbia makazi yao baada ya kuvamiwa. Watu hawa wanaonekana kuwa na hofu na magonjwa. Baba yake Jaguar aitwaye Flint Sky anamwambia mwanae Jaguar asiruhusu hofu ikamwingia. Baada ya mawindo wanarudi nyumbani, na usiku huo kuna mzee anawasimulia stori ya kinabii kuhusu kiumbe ambaye harithiki na ya kwamba kiumbe huyu ataendelea kutaka zaidi mpaka ulimwengu utakapoishiwa cha kumpa. Baada ya hadithi hiyo kila mmoja anaenda kulala. Asubuhi na mapema kijiji kinaamshwa na uvamizi wa watu kutoka utawala wa Maya wakiongozwa na Zero Wolf. Wanakijiji wengi wanakamatwa na wengine wanauawa, akiwemo baba yake Jaguar aitwaye Flint Sky. Wakati vurugu zikiendelea, Jaguar anafanikiwa kumficha mkewe aitwaye Seven ambaye alikuwa mjamzito. Anawaficha na mtoto wake wa kiume katika shimo. Kabla hajakimbia na yeye anakamatwa na kufungwa pamoja na wanakijiji wengine, tayari kwa safari ya kuelekea katika utawala wa Maya. Baada ya kufika tu, wanawake wanachukuliwa na kupelekwa katika soko la utumwa ambako wanauzwa. Wanaume wanapitishwa njia mpaka kwenye piramidi ambako mmoja baada ya mwingine anatolewa kafara kwa miungu ya watu wa Maya. Ilipofika zamu ya Jaguar, ghafla kukatokea kupatwa kwa mwezi. Hivyo mtoa kafara akasema hii ni ishara kuwa miungu yao imeridhika na sadaka, hivyo hao wengine waondolewe tu. Bwana Zero Wolf ambaye ndiye mkuu wa kikosi kilichoenda kuwakamata kina Jaguar na wanakijiji wengine, anaamua kuwapeleka watu waliosalia katika uwanja wa kufanyia mazoezi ya shabaha, na mateka hao wanaambiwa wakiweza kukimbia na kufika kwenye shamba la mahindi upande wa pili, basi watakuwa huru. Na anamwagiza mtoto wake aitwe Cat Rock aende upande wa pili ili kuwamalizia wale wanaokuwa wamejeruhiwa. Mateka wakaanza kukimbia uwanjani, huku Zero Wolf na askari zake wakiwashambulia kwa silaha mbalimbali. Walioanza kadhaa wakauawa. Ikafika zamu ya Jaguar na mwenzake ambao wakaanza kukimbia kwa kupishana. Kutokana na namna walivyokuwa wakikimbia, iliwapa tabu sana Zero Wolf na askari zake kuweza kulenga shabaha. Haikupita muda, wakafanikiwa kumpiga mmoja na kumjeruhi Jaguar. Sasa wakati Cat Rock ambaye ni mtoto wa Zero Wolf akienda kuwamalizia, mmoja anamshika mguu na wanafanikiwa kumuua kijana huyo. Jaguar akafanikiwa kutokomea kwenye shamba la mahindi. Baada ya kuona mwanawe ameshambuliwa, Zero Wolf na askari zake wakaanza kumkimbiza Jaguar ambaye aliwakimbia mpaka kufika kwenye msitu wa nyumbani. Akiwa huko, anafanikiwa kuwaua mmoja baada ya mwingine huku akisaidiwa na wanyama wakali. Mwisho wa siku anafanikiwa kuiokoa familia yake na hatimaye anaiona meli ya Wahispania ikifika. Hivyo yeye anaamua kutokomea na kuendelea na maisha yake mengine. Hii ni filamu nzuri sana, hivyo kama hujaitazama basi itafute. Sasa turudi kwenye maisha ya waigizaji hawa. Tuanze na muhusika mkuu ambaye ni Jaguar Paw. Nyota huyu anaitwa Rudy Youngblood, hilo ndio jina lake. Alizaliwa huko Texas nchini Marekani mnamo tarehe 21 Septemba mwaka 1982. Maisha yake ya utotoni yalikuwa na heka heka nyingi, kuanzia maisha magumu mpaka kuwasiliwa na baba mwingine ambaye aliitwa Gonzales. Hivyo mwanzo kijana huyu alikuwa akiitwa Rudy Gonzales mpaka pale alipobadili na kuitwa Rudy Youngblood. Akiwa shule alikuwa mahiri katika michezo, hasa katika mchezo wa kukimbia na kuruka viunzi, ujuzi ambao wote tuliuona katika filamu ya APOCALYPTO. Akiwa na miaka 10 Alianza kufanya kazi mbalimbali ikiwemo ujenzi na ufundi seremala. Akiwa huko, alikuwa akipenda sana kusikiliza stori za mafundi wakubwa na walikuwa pia wakienda kutazama filamu baada ya kazi. Jambo hilo linadaiwa kumfanya avutiwe sana na sanaa. Baada ya kumaliza shule ya sekondari, alipata nafasi ya ufadhili wa masomo na akaambiwa achague kwenda kufanya mchezo wa kuruka viunzi au sanaa. Yeye akaamua kwenda kusomea sanaa ya kucheza ngoma za asili. Mwaka 2006, wakati wa kutafuta waigizaji wa kucheza nafasi ya Jaguar Paw kwenye APOCALYPTO, Rudy alichaguliwa moja kwa moja na Mel Gibson. Kwa sababu katika filamu hiyo wanaongea lugha ya Yucatan Maya, lugha iliyokuwa ikiongelewa na watu wa himaya ya Maya, ilimbidi Rudy akasome ili aweze kuvaa uhusika katika filamu hiyo. Inadaiwa katika kipande alichokuwa akikimbizwa na yule chui ilikuwa ni uhalisia kabisa. Inadaiwa walimleta chui halisi, lakini chui huyo alifungwa kamba kidogo ili kumpunguzia spidi asiweze kumkuta Jaguar. Hivi sasa Rudy anaishi maisha yake ya kawaida kabisa. Baada ya APOCALYPTO, alionekana katika filamu kadhaa ikiwemo Beat Down, lakini hazikufanya vizuri kama hii. Nyota mwingine ni Zero Wolf. Huyu ndiye aliyekuwa adui mkuu katika filamu hii. Jina lake kamili ni Raul Trujillo. Alizaliwa mnamo tarehe 8 mwezi Mei mwaka 1955. Wakati anaigiza filamu ya APOCALYPTO alikuwa na umri wa miaka 51. Nyota huyu ni mwigizaji, dansa na mwalimu wa kudansi ambaye amefanya kazi katika tasnia hiyo kwa zaidi ya miaka 40. Mwaka 1978 ndio ilikuwa mara ya kwanza kwa Raul kupenda dansi, na baada ya hapo alijifunza kwa bidii sana. Hatimaye akaanza kupata kazi ya kucheza katika majumba ya sinema. Aliendelea kufanya hivyo mpaka mwaka 1988 huko Canada ndio ikawa mara yake ya kwanza kuigiza. Baada ya hapo alishiriki kwenye filamu zaidi ya 170 akiigiza au kufundisha watu namna ya kucheza. Baada ya APOCALYPTO aliendelea kuonekana kwenye filamu kadhaa, na mwaka 2016 walikutana tena na Mel Gibson kwenye filamu inayoitwa Blood Father. Nyota huyu mpaka leo anaigiza na kujihusisha na masuala ya kudansi. Katika filamu hii watu wengi hawakumpenda mwigizaji aitwaye Mido Eye, ambaye ndiye aliyemuua baba yake Jaguar. Sasa huyu jina lake ni Geraldo Taracena. Alizaliwa mwaka 70 huko jijini Mexico. Nyota huyu amesoma chuo cha sanaa ya maigizo na kudansi huko huko Mexico. Katika miaka ya 90 amezunguka maeneo mbalimbali akiwa na vikundi vya sanaa na ameshiriki katika matamasha ya utamaduni na maigizo ya jukwani zaidi ya 30 maeneo mbalimbali Marekani Kusini. Ukiangalia cover la filamu hii ya APOCALYPTO unaweza kudhani yule ni Jaguar ambaye ndiye muhusika mkuu, lakini sivyo, yule ni Geraldo. Haieleweki kwa nini yeye ndiye aliyewekwa katika picha ya mbele ya filamu hiyo licha ya kutokuwa adui mkuu, lakini mfanano wa umbo lake na Jaguar ulifanya watu wengi wasijue kuhusu hili. Kwa leo tuishie hapa, kwani waigizaji wengi katika filamu hii walikuwa wapya, na hata baada ya kuigiza APOCALYPTO wengi wao taarifa zilizofuata hazijulikani. Hivyo niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Uliitazama filamu hii mwaka gani? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.